Kutafsiri au kuchambua mchezo serious, nafikiri ni vitu vingi vimejitokeza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri, na niseme kwamba Mkapa Stadium imeandika rekodi ya kuwa na mechi kubwa mbili za robo finali, na mechi zote ukisema ya jana, ukisema ya juzi, zilikuwa ni mechi tamu za kuangalia na zenye mafunzo makubwa.
Yanga wamecheza na Mamelodi, key player wao kwenye kikosi cha kwanza wote walikuwa kwenye benchi watatu, Aziz na Aucho pamoja na Pacome na Yao Yao. Surprise imekuwa kwa Mkude, amecheza zaidi ama ametoa ofa kubwa kuliko kile ambacho watu wengi walikitegemea. Hii kwako unaizungumziaje?
Kwa Mkude kucheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, sijui kwa nini watu wanashangaa, kwa sababu uwezo wa Mkude uwanjani haujawahi kuwa doubt. Mkude amekuwa akizungumzwa zaidi kutokana na tabia zake za nje ya uwanja, kwa maana ya masuala ya nidhamu na kadhalika. Lakini ukizungumzia uwezo, nafikiri sijui hata kama Aucho atakuwa na amefikia ile idadi ya mechi kubwa akiwa na klabu kama alizonazo Mkude. Mkude ni mzoefu kwenye mechi kama hiyo, naamini alikuwa na uwezo mkubwa tu wa kuweza kuonyesha alichonacho. Lakini ambacho mimi nipaswa kuwapongeza Yanga, na sijasikia watu wengi wamekizungumza, ni kuhusiana na kutowatumia wale wachezaji, kwa sababu ulikuwa ukiona kwa ile period ya Aucho alivyoumia Yao Yao, kwa maana ya nyama. Kwa mnaojua, hata kama umecheza mpira wa mchangani, nyama hauwezi kupona ndani ya wiki moja. Na kama unakumbuka siku ile Yao Yao baada ya kucheza alivyoumia, walimfunga zile nylon, akajaribu kucheza akaumia tena, yani kwa maana akashindwa yeye mwenyewe. Maana yake nyama zilivyo unapocheza, baada ya kuwa zimeumia zimechanika, halafu ukaendelea kucheza, huwa zinaendelea kuchanika zaidi. Kwa hiyo inaonekana kabisa jeraha lake halikuwa dogo. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na haraka ya kumchezesha. Mimi nilimuona Pacome anakwenda timu ya taifa, nikahisi itakuwa ni kutekeleza wito, kwa sababu niliamini kabisa asingekuwa fit kutokana na maumivu. Unajua kwenye formula ya kuumia, unajua mchezaji akiumia mpaka kafikia kakaa mwenyewe, maana yake mwili unakuwa umeshashindwa kabisa na unakuwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi ikiwezekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wameweza kucheza bila wa key players kama ambavyo Mamelodi walimkosa Themba Zwane, si ndio? Lakini sasa naamini watakuwa na muda wa kuwasaidia wachezaji wao kupona vizuri ndani ya hii wiki moja. Inawezekana wakawapata wawili, wakampata mmoja, wakawapata wote katika mechi ya marudiano. Lakini ni kitu kizuri kucheza bila wachezaji ambao wanaaminika lazima wangeanza kwenye kikosi cha kwanza, wakaingia wengine na wakaweza kufanya vizuri, kwa sababu kwa Yanga kupata sare dhidi ya Mamelodi ni kitu kikubwa, kwa sababu kama watu watakuwa fair na kama watakubali kwamba jana ulikuwa ukiuangalia mpira unaona kuna timu moja ya klasi hii na timu moja ya klasi hii, timu ambazo zinapishana klasi. Uliona namna Yanga walivyolazimika wakiwa nyumbani kutumia muda mwingi kudefense, wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza, ambayo nafikiri ilikuwa ni mpango mzuri wa kocha Gamondi, kwa sababu pia kujaribu kujibizana na Mamelodi kwamba sawa kwa sawa, nafikiri ingekuwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo wameweza kupata kile walichokitaka. Sare ni jambo zuri kwa sababu Yanga pia inakwenda ikiwa haijapoteza mchezo. Itaenda kuwa na plani nyingine ya mchezo kwa maana ya dakika 90 nyingine, lakini isiwe sherehe kubwa iliyopitiliza. Unajua mimi kilichonishangaza, nafikiri ilitokana na ile watu wengi kama nilivyozungumza toka mwanzo kwenye interview zangu kwamba ulikuwa unawatisha sana Yanga. Kwa hiyo Yanga na wenyewe walikwenda na ile hofu. Kwa hiyo sare ile ikabidi waifanyie sherehe kwa sababu nimeona viongozi wamefurahi kweli. Lakini nafikiri bado kwa Yanga haijaisha hii. Ingekuwa ni mechi maanake ni kama dakika 45. Wanasubiri dakika 45 za kipindi cha pili kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza ile aggregate sahihi, kuona wanafikia wapi. Bado inawezekana kama nilivyosema itakuwa ina ugumu, ugumu umeonekana, lakini Yanga wameweza. Kwa plani ya kipindi cha pili sasa tumche Gamondi pamoja na vijana wake.
Jina lilikuwa likitajwa sana Benjamin Mkapa ni Mzize. Anasema kama angekuwa yuko timamu ama angekuwa ameweza kutumia zile nafasi, huenda sasa hivi tunazungumza mengine, aidha goli tatu ama goli nne, Mamelodi angekuwa tayari amezikumbatia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza hamna mpira hivyo duniani kwamba ukipata nafasi zote basi zote unazifunga. Na hiyo ya nne sijui wanasema, mimi sijaziona nafasi nne alizozipata Mzize. Labda ni maneno tu ya watu na hisia. Lakini mimi nimeona nafasi moja ile ambayo alikuwa anakimbizana na Mudau. Nafikiri bahati mbaya akawa amepoteza balance. Hauwezi ukatumia nafasi zote nne kwenye maana ya quality ya wachezaji tulionao, na tatizo la nafasi limekuwa tatizo, ndio tatizo mama niliite, kwa maana ya kwamba tatizo ambao wachezaji wetu wengi wamelishindwa.
Tatizo ambalo inaonekana timu zetu limekuwa ndio linasumbua sana. Lakini Mzize tunapaswa kumpongeza sana kwa sababu ni kijana kutoka street, si ndio? Hana muda mrefu, amekwenda moja kwa moja, amekwenda kuchezea timu kubwa, lakini umemuona amekuwa akifanya vizuri kwa hata kwenye timu ya taifa siku chache zilizopita katika mechi dhidi ya Bulgaria. Nafikiri ulimuona Mzize. Alikuwa utafikiri mchezaji ambaye anatoka ligi fulani ya Ulaya, na hii inathibitisha kwamba hata wale scouts wa Marseille waliomscout Mzize ambao wakafanya na Yanga wakakumbuka kwamba kumbe huyu ni mchezaji tunaweza tukamtumia, wakati walikuwa wakimuona hafai, walikuwa wameona kitu ambacho kiko ndani ya Mzize ambacho ninaamini kwa umri wake baada ya muda fulani atakuja kuwa ndio tegemeo la Tanzania. Na ukiangalia, mimi natamani sana kuona Mzize anafanya vizuri zaidi, ikiwezekana siku moja akapata timu nyingine kubwa zaidi ili aweze kuwa na kujifunza makubwa zaidi na kuwa msaada mkubwa kwa Tanzania, kwa sababu tatizo letu ni ile nafasi ya Mzize. Striker Tanzania ndio imekuwa tatizo namba moja, lakini hata Yanga unaona wanakwenda kusolve kama wataendelea kumwamini Mzize kama ambavyo umeona aliaminiwa na Nabi, leo tena anaaminiwa na Gamondi kwa kiasi kikubwa sana. Na yeye bahati nzuri anaitendea haki nafasi yake, ingawa unaona uzoefu kidogo utakuwa unampiga chenga, lakini unajua mtu ili akue wakati mwingine analazimika kukosea ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Kiwango cha Max Nzengeli kwenye fomu yake ya jana na sikizungumzia
Nimeona anaanza kurudi, na mimi sikuwa na hofu na Max kwa sababu naamini ni mchezaji ambaye anajitambua, mchezaji ambaye pia umri unamruhusu kurudi katika kwenye kiwango kile ambacho alikuwa amekipoteza. Inatokea, unajua kuna siku nzuri na siku mbaya kwa wachezaji pia inatokea, kwa maana siku nzuri na siku mbaya kazini, lakini naona taratibu Max anaanza kurudi kwa sababu zile runs zake zilikuwa ndo zikawa zinawasumbua muda mrefu sana. Na unajua wakati mwingine mchezaji anayekimbia na mpira anakuwa tofauti na yule anayetoa pasi mpira unakwenda, kwa sababu kama mna move maana yake naye ana move na nyie. Uliona Max ilikuwa ni sehemu ya kumfanya kidogo Marcel Allende kukosa ule utulivu wake, kwa sababu brain ya Mamelodi ni Allende, na anapozidi kutulia yeye maana yake analeta madhara mengi zaidi. Lakini muda mwingi uliona Max zile movement zilikuwa zinafanya zinapoteza ule utulivu wa Allende pamoja na midfield pale na kuifanya Yanga kwenye movement kuwa bora zaidi. Lakini ukiangalia kitu kimoja tutajifunza kwenye mechi za knockouts. Kwa sababu kikubwa pale unataka kutengeneza aggregate yako kwamba umepata mabao mangapi katika mechi ya kwanza na ya pili. Hafi ile ndio inaamua matokeo. Utaona Mamelodi walikuwa wanajua wanafanya nini, lakini Yanga kupitia Gamondi walijipanga kuhakikisha kabisa kwamba sisi hatupotezi mchezo na tunafanya counter attacks zile. Utundu wa makocha wawili, aina ya uchezaji kila mmoja inaonyesha wazi kabisa kwamba Gamondi pia alikuwa ameisoma Mamelodi ya kutosha. Kwa hiyo hiyo ndio imeifanya mechi ikaisha kwa sare, lakini ugumu uliuona namna Yanga walivyokuwa wakistruggle kutokana na ubora wa Mamelodi. Kuna jambo hapa tunaweza tukajifunza, labda hata ukirudi kwenye mechi ya Simba na Ahly pia kuna jambo unaweza kujifunza. Yanga wamezidiwa vitu vingi sana ukiangalia kwenye takwimu pale. Wamezidiwa passes, wamezidiwa accuracy, wamezidiwa possessions, wamezidiwa kadha wa kadha. Lakini mwisho wametimiza lengo lao. Mechi iliyopita Simba wamewazidi Ahly, wamewazidi passes, wamewazidi accuracy, wamewazidi possession, lakini mwisho Ahly wametimiza lengo walikuwa wanalitaka. Kwa hiyo kuna hesabu huwa zinakuwepo kwenye hatua ya mtoano ambayo inakuwa tofauti na hatua ya makundi. Mara nyingi nimekuwa nikisema timu zetu zinaweza zikajifunza kwamba kuna kuchange mindset kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano. Sasa Yanga wanaonekana wameanza kufanikiwa kwenye hili, na inawezekana ile experience wameipata kutoka kwenye kombe la shirikisho pia na yenyewe imekuwa msaada mkubwa kwao. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwenye timu zetu sisi tumepiga hatua hii, na nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika mechi zote nne za Champions League za hatua ya robo finali, timu pekee imepoteza ni Simba kwa idadi ya bao moja, lakini timu zilizobaki zote nyumbani, ugenini, timu zote zimetoa sare, na hii ni kuonyesha kwamba ni mechi hizi ni ngumu na bado uamuzi haujawa sahihi. Hata aliyepoteza nyumbani anaweza kwenda kushinda ugenini kama atakuwa amejipanga, lakini waliotoa sare ugenini pia wanaweza kwenda kufungwa nyumbani. Kwa hiyo utaiona hatua ya Champions League inavyokuwa ngumu, na hii ndio ile maana ya tofauti na kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna kitu tunakipata na ushiriki wa timu zetu kama namna hii. Mimi ningetamani kama nilivyosema toka mwanzo, either zote au moja ifanikiwe kwenda nusu finali, tuweze kupata nafasi tena kuiona nusu finali na kujifunza zaidi.
wakati ya Simba na Yanga kwenye kuitafuta nusu fainali ni uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa fomu zao, lakini pia kwa matokeo waliyopata, nafasi yao unaizungumziaje kuhusiana na Kushindwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Nafasi yao inafanana sana, lakini ni vigumu kuambia watu wakakuelewa kwa sababu mmoja ameshinda na mmoja ametoa sare. Mimi nilikuwa naamini uamuzi wa hizi mechi ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini ukiona Simba walikuwa wana kila kitu cha kuamua mechi hii Dar es Salaam hiyo ya kwao, lakini wakashindwa kwa ugonjwa ule ule niliokuambia wa kupoteza nafasi nyingi. Yanga wamejaribu sana, lakini ubora wa Mamelodi ulikuwa ndio unawazuia. Kama nilivyokuambia, wamezidiwa almost kila kitu, lakini wao pia walitengeneza nafasi kadhaa ambazo wameshindwa kuzitumia. Mamelodi kama umemsikia Mokoena, anaamini wao watakwenda kufuzu with the confidence, tena anasema kwa sababu anajua kule nyumbani hakuna mjadala, lakini football haiko hivyo, na hiyo haipaswi kuwatisha Yanga, badala yake inapaswa wajiandae kama tulivyosema toka mwanzo. Mechi lazima tukubali zimekwisha kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo Simba na Yanga wanapaswa kwenda na situation wanayokwenda nayo kwamba mechi zimekuwa ngumu, plan iwe vipi, kwa sababu kuna hizi mechi you can change plan kulingana na matokeo uliyoyapata, lakini tukubali kwamba ugumu umeongezeka kwa sababu ilitakiwa Simba ashinde nyumbani, Yanga ashinde nyumbani. Nilitolea mfano wa mara nyingi Simba inapopoteza, inaposhindwa kufanya vizuri Dar es Salaam, ndio mara nyingi huwa inapotolewa kwenye michuano hii. Lakini safari hii wametoa nafasi kwa Ahly kuandika rekodi ya kushinda kwa Benjamin Mkapa dhidi yao kwa mara ya kwanza. Kwa maana yake ugumu umeongezeka. Sasa kama watakwenda na mentality ya kubadilisha haya matokeo, basi inaweza kaenda ikawezekana, lakini haitawezekana bila ya kuzitumia nafasi watakazozipata. Hali kadhalika hata kwa Yanga pia na wao wanalazimika kwenda kuzitumia nafasi watakazozipata. Maana yake nini? Simba na Yanga wanapaswa kutibu kwa juhudi na maarifa ugonjwa wa kutotumia nafasi. Huu unaweza ukawa ndio ugonjwa unaoweza kuwaondoa, lakini wakiupatia tiba huu ugonjwa unaweza ukafanya kufanya surprise katika bara la Afrika dhidi ya hawa vigogo.
Unazungumziaje swala la bure? Maana yake jana kulikuwa na mtihani hadi sisi kuingia pale ilitufanya tuchukue masaa mawili tukiwa kwenye geti kuingia uwanjani, lakini pia Mamelodi walichelewa kuingia kwa sababu ya hiyo bure. Watu walikuwa ni wengi, uwanja ulijaa, lakini nusu ama robo yao walikuwa wako nje wakihitaji na kulazimisha kuingia. Tuliona mageti yamevunjwa, mabomu yamepigwa na kadhalika. Hii unashauri nini wana Yanga, lakini pia unashauri vipi uongozi wa Yanga?
Unajua nacheka kwa sababu nilielezea kuhusiana na bure, watu mapovu yakawatoka. Mimi unajua nikizungumza kitu afu nikaona kimewagusa watu wamekasirika, basi mimi nafurahi kweli kweli, nasikia raha. Na unakuwa unasoma na zile comments za kienda wazimu, basi unacheka, na nyingine ikiwezekana unawajibu, lakini wanafanya kitu kibaya sana. Na nimemuona Ali akijaribu kutetea, lakini si kitu kizuri hata kidogo. Na mimi niwaambie viongozi wa kisiasa, viongozi wa kwenye clubs hizi, wasitafute sifa kwa kuwaingiza watu bure, haisaidii. Kuna siku moja watakuja wataleta madhara makubwa sana. Mfano, mimi nianza kujua kuna shida, alinipigia rafiki yangu mmoja, yeye ni Yanga sana, alafu baadaye akanipigia mdogo wangu mimi ambaye alisafiri kutoka Mwanza, naye ni Yanga lialia. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kuiona timu yake, amekata ticket, lakini imeshindikana kuingia kwa sababu anasema waambiwa uwanjani watu wameshajaa. So alikuwa anauliza watu watajaaje wakati mimi nina tickets ninayo. Na akawa anasema mimi kaka, ndio maana huu mpira wenu wa Kiswahili mimi siupendi. Nikamwambia sasa kama upendi na sisi ndio Waswahili, vumilia, kwa sababu ndio Waswahili wao wanatoka Tanzania. Lakini ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho kuna siku kama wataendelea hivi kitakuja kuleta maafa. Bahati nzuri, nataka niseme katika interviews nimefanya nafikiri na wewe, kwa maana ya kwamba Jembe Sports na Global TV, katika kipindi cha maandalizi ya hizi mechi, karibu kila kitu ambacho nilikisema nimeona kimekuwa very positive, including hii ya bure ambayo mimi nilikataa kwa sababu madhara yake yameenda kuonekana sasa hivi. Mimi unajua nimeziokota video ambazo hatuwezi kuzishare. Wanasema sijui viongozi wa Mamelodi wamezuiwa, wanasema sijui, na kuna video moja unamwona CEO wa Yanga ndio ametoka kuja kuwaingiza pale. Nimeona kuna sehemu kuna viatu vime nani, ya unajua sasa, lakini zile video we cannot share kwa sababu pia tunakuja tunaiham Tanzania, tunaiharibia Tanzania kuonekana sehemu ambayo ilikuwa haina utulivu na kadhalika, kupitia watu wachache tu labda walikuwa na hamu ya kusema mimi nimewalipia waingie.
Vurugu ilikuwa kubwa.
So kwa nini unawalipia? Kwa nini mtu kama anaipenda klabu yake atashindwa kutoa shilingi 5,000 10,000 kuja kuichangia akaiona? Kwa sababu mapenzi ni gharama.
Kama mtu anaipenda klabu yake basi alipe aje aone. Na nilitoa mfano nikasema mbona hatuoni England, Arsenal, sijui Liverpool, sijui nani, timu nyingine. Mtu mmoja akasema mbona Mamelodi wanawalipiaga watu. Sasa wewe watu lazima ufanye kwa sababu kimefanya kitu South Africa, hata kama ni cha hovyo na wewe lazima ndio ukifanye. Kwa hiyo mimi nafikiri bure ingeweza kuwa mwisho wake leo. Baada ya hilo tukio lilotokea, tuachane na mambo ya bure. Sasa hivi mtu anaokwenda watu walipe. Unajua ukiangalia hawa bure wamekwenda wamejaza uwanja. Simba sio bure, lakini nafikiri baki sio asilimia kama 4-5 ili kujaza uwanja. Unajua hii ni maturity. Unaona hawa wengine wamekomaa kwenye nani kuonyesha kwamba kweli wanaipenda timu yao, na unaweza ukasema mashabiki wa kweli ni wale wanaokwenda kailipia timu yao, wakaenda wakaangalia, kwa sababu burudani kubwa kama ile unang'ang'aniaje ukienda bure? Kuna watu ambao kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kuingia bila kulipia, kwa sababu huu ndio utaratibu sahihi wa mpira huko hivyo. Unaweza kuwachana huwa hawazidi hata 5% saa zingine ya wale wanaoingia pale. Kwa hiyo hii bure nafikiri ingeishia hapa. Viongozi wa Yanga wameonyesha wanawapenda mashabiki wao, lakini mashabiki wao wanaweza wakawapenda kwa kuangalia utaratibu wa vitu vingine, kwenye ofa za jezi kuwapunguzia, ofa za bidhaa za klabu na kadhalika na kadhalika. Alafu kwenye mpira huko waachie walipie pia, ili na wenyewe wapime hao mashabiki wana hamu gani au wana ile wanasema desire to support their club kuliko kuwa wanafanya haya mambo ya bure. Mamelodi wamelalamika, nimeona. Sijajua kama watalalamika CAF na kwingine, lakini pia haya mambo ya bure ndio imekuwa sehemu ya yote haya yaliyokuja kutokea. Kwa hiyo tujifunze tunapokwenda kucheza kwenye mechi kubwa kama hizi, tuwe tunafuata utaratibu ambao uko sahihi. Lakini nilizungumzia bure, kama unakumbuka kwamba mtu akilipa faida kwa klabu ni sehemu ya kipato. Wakasema walilipiwa. Nikauliza kwa nini watu wanapenda kulipiwa. Sikupata hilo jibu, lakini madhara yangekuwa makubwa, ingeweza kuleta kitu kibaya zaidi.
Pongezi kwa jeshi la polisi, kama wangeweza kutumia nguvu kwa hali iliyokuwa nje, huenda sasa hivi tunavyozungumza bendera iko nusu mlingoti. Una nini la kuambia jeshi la polisi?
Nimeambiwa kwamba walifanya kazi yao vizuri na ni kweli tunapaswa kuwapongeza, lakini tuliwapa kazi unnecessary, kazi ambayo haikuwa hata inastahili kutokea, lakini tuliwapa hiyo kazi kwa sababu ya matakwa ya kufurahishana tu na mtu mmoja wawili kutaka kuonekana amefurahisha watu wengine, lakini inawezekana pia mfurahishaji pia alikuwa na malengo mazuri, lakini nafikiri kuweza kuwa kuna njia nyingine nzuri ya kuwafurahisha watu. Kwa hiyo tuwapongeze jeshi la polisi kwa kazi yao nzuri, kwa sababu mara nyingi polisi nao wamekuwa ni kama waandishi. Mara nyingi kazi yao ni kulaumiwa. Kazi ya uandishi unajua toka umeianza ni kulaumiwa tu, na especially ukiwa ni yule msema kweli. Kwa hiyo polisi nao mara nyingi imekuwa ni hivyo, lakini wanapoifanya kazi yao vizuri basi tuwapongeze kwa kuifanya kazi yao vizuri. Wameweza kulitatua hilo tatizo bila maafa. Kama nimesikia kuna watu baadhi wameumia, lakini bora hivyo kuliko kutokea maafa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi nzuri walioifanya, lakini tufanye na sisi kitu ambacho kitawapunguzia polisi kuingia kwenye ugumu wa kazi kama hizo bila sababu za msingi.
Again, akiwatia moyo kuamini kwamba bado ana nafasi ya kufanya vizuri kule Cairo, lakini kama mashabiki baadhi wanaamini safari yao imekwisha kwa sababu wameshindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Una comment gani juu hili?
Kama mwenyekiti au kama kiongozi lazima awape moyo wachezaji wake. Kiukweli Simba boli walipiga siku zile. Walicheza mchezo vizuri sana, lakini mwisho walishindwa kuzibadilisha nafasi kuwa faida. Na Ahly wakawaonyesha ule ukubwa. Unajua one shot on target ikatengeneza goli, halafu wakatengeneza ubora katika ulinzi. Lakini hata ukiangalia Ahly ubora wake sio kwenye defense. Ahly ubora wake kwenye offense, ambao Simba utarajia ubora utakuwepo Cairo. Kilichotokea ni kwamba baada ya kuona umepata lile bao, walitengeneza ulinzi kwa kuwashambulia Simba, kuwapa stress, lakini bado Simba wameweza kupenetrate kwenye ngome ya Ahly na wakawa kuna nafasi ya kufunga, lakini wakashindwa kuzitumia nafasi. Kuna kitu watu hawataki kukisema. Hata juzi nilikuwa naongea na mchambuzi mmoja kutoka Egypt. Yeye ukiachana na watu kulalamika na Inonga, yeye alikuwa anahoji kosa la Mohamed Hussein, na mimi ndio ilikuwa swali langu hilo. Unajua haya makosa kwa fullbacks za Simba yamekuwa yakitokea sana mara nyingi kwenye mechi za kimataifa na yanaadhibu Simba. Kosa namba moja lililoiadhibu Simba kabla halijatengenezwa na Inonga baada ya kukosea ni kosa ya Mohamed Hussein kupitwa na Mohamed Hani. Amepitwa kirahisi sana, sio kwa defender wa kushoto ambaye anajua kama beki kama Hani akikupita, au kama vile umeona, angalia Yanga namna walivyofanikiwa kumdhibiti Mudau, hakupiga zile cross zake kwenye zile runs anazozifanya, lakini Mohamed Hussein alipitwa kirahisi sana.
Ile ndio ikaenda kutengeneza kosa katikati pale, ile goli likatokea. Lakini ukiwasikia watu wanasema huyu Inonga, hii Inonga, hakuna mtu anamtaja Mohamed Hussein. Mpaka mimi nasema watu mpira wao wanauangalia vipi? Nafikiri bado mabeki wa pembeni wa Simba wanalazimika kwa uzoefu wao kuendelea kuongeza juhudi kupunguza makosa ambayo yamekuwa yakiadhibu timu yao na especially kwenye mechi za kimataifa. Mechi kuikatia tamaa haitakiwi. Simba pale Cairo imeshawahi kufanikiwa kufunga mabao. Simba pale Cairo imeshawahi kufanikiwa kuandika record. Unajua Simba nafikiri yes, ni ndio timu pekee ya Tanzania imewahi kushinda kwenye Cairo International Stadium dhidi ya mabingwa wa Misri, dhidi ya mabingwa wa Afrika, dhidi ya timu bora Afrika, wakati huo ilikuwa Zamalek. Maana yake nini? Simba watakwenda sio wana jambo geni pale, watakwenda wakiwa wanajua kwamba inawezekana kwa sababu waliwahi kufanya, lakini lazima wakubali mechi ya Dar es Salaam imewatengenezea ugumu maradufu. Kwa maana yake kazi ya kwao wanakwenda kuifanya sasa kama katapira. Kama wangeweza kuifanya kama gari ndogo, lakini sasa wataenda kuifanya kama gari kubwa yenye uwezo wa katapira kupambana na Cairo. Ahli ndio wanakuwa sasa, unawaona wale Ahli wenyewe. Kwa kule watakwenda kufunguka, Simba watarajia mashambulizi mengi. Manake cha kwanza Simba wanachotakiwa kwenda nacho kule, kuwa na uhakika kwenye ulinzi. Defense yao lazima iwe bora kuliko ilivyokuwa Dar es Salaam, kwa sababu kule watakwenda kukimbia sana, runs zao zitakuwa tofauti na hapa, crosses zitakuwa nyingi, speed itakuwa kubwa, na nafikiri uliona kwenye mechi yao na Yanga ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna utofauti huo. Lakini cha pili, Simba watengeneze ubora wa kufuta makosa yao ya kutumia nafasi. Cairo wakipata nafasi mbili wafunge tatu, lakini kama hawatafanya hivyo, niamini mimi, na Cairo wataweza kupoteza pia, na basi tutakuwa safari ya robo finali imeishia hapo, na watashindwa kufikia rekodi yao ya kufika hatua ya nusu finali ambayo wamekuwa wakiitaka.
Unadhani Benchika apate kitu kutoka kwa Jobe na Fred?
Bado na nafikiri nimeona akimlaumu Ntibazonkiza, ingawa mimi naungana na watu ambao walikuwa wanahoji kuhusiana na swala la mabadiliko ya Ntibazonkiza, kwa sababu mimi nilihisi au niliona kwamba ilitakiwa mapema kidogo, yaani angalau dakika 20 za mwisho angekuwa tayari ameshakwenda nje kumpisha Job naye aweze kuonyesha alichonacho au mwingine, lakini bado Simba hawana a clinical finisher. Unajua hata aliyowafunga Simba ni kijana mdogo ambaye kama angefanikiwa kwenda kwenye AFCON, kwa sababu alikuwa ameteuliwa kwenye timu ya taifa ya Egypt, halafu akaumia kabla timu haijaenda. Kama angeenda, yeye ndio alikuwa mchezaji mdogo kuliko wote kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Egypt, na yule ndio kijana mdogo amekwenda kuwaadhibu Simba, lakini wachezaji wazoefu wa Simba ambao wamepata nafasi hawakuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya kama vile chagizo kwao kuangalia kwamba wanaweza wakafanya nini kwa uzoefu wao ili kuisaidia Simba. Kwa kifupi, Simba walicheza vizuri lakini wakashindwa kuzitumia nafasi. Lakini kingine ambacho wanapaswa kukitambua, uwezo wa mlinda mlango wa Ahli kwamba uko juu sana. Kwa hiyo ili kumfunga unahitaji kujiandaa kweli, kwa sababu ni kipa ambaye ana maono au ni mjanja kujua unataka kufanya nini mapema, na ndio maana alikuwa kizingiti kikubwa kwa Simba. Kwa hiyo unapokutana na kipa ambaye ni quality kubwa, lazima na wewe ujue utafanyaje ili kuweza kumbeat na kuweza kuiandikia timu yako bao. Kwa hiyo mimi ninaamini wachezaji wa Simba especially ambao wako mbele watakuwa wanalifanyia kazi hili. Lakini hata watu wanawazia wafanye nini ili waweze kufunga. Makosa kama yale ya kina Mohamed Hussein yaliyotengeneza kosa la kwa Inonga yakiendelea kutokea Cairo, Simba wataadhibiwa na zikiwezekana zaidi ya bao moja.
Kwa upande wa Kibu, performance yake unaizungumziaje?
Kibu naona siku hiyo aliamua. It was good. Nafikiri hata ungechukua kwenye level ya 1on1 ya wachezaji wa Ahli na Kibu, ingekuwa ndio yuko scout pale anaambiwa bana, chukua wing moja, labda kati ya watakaochukua wing moja kutoka Ahli moja kutokea Simba, basi naamini siku hiyo Kibu Dieng.